Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Jinsi ambavyo tunazungumza, serikali ya Mheshimiwa Ruto imesalia kidogo ielekee upande wa ICC. Kwa sababu gani? Shirika la Umoja wa Kimataifa United Nations, kitengo cha kuangalia haki za kibinadamu United Nations Human Rights Commission, wameweza kuachilia ripoti jinsi ambavyo ukiukaji wa haki za kibinadamu unashuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Katika ripoti ambayo nitakujulisha inasema kwamba wananchi wengi waliweza kuuawa na kitengo ambacho kilikuwa kinathaminiwa na serikali kipindi cha maandamano ya Gen Z. Na cha kushangaza, serikali katika ripoti yao ambayo waliweza kutuma kuelekea upande wa United Nations wanasema hakuna mwananchi ambaye aliweza kuuawa, hakuna kikosi cha polisi ambacho kilikuwa sponsored na serikali kutekeleza maovu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, uzidi kushare content hizi kutoka kwa grupu moja kuelekea nyingine ili tuendelee kujenga kituo chetu. Miaka 15 ambayo imeweza kupita, kwa sababu sasa hivi ni 2025, mwaka 2010 Kenya iliweza kujipatia katiba mpya yapita miaka 15 ambayo imeweza kupita. Katiba hii mpya iliweza kupigiwa mfano katika kanda nzima la Afrika kwamba ni katiba ambayo itakuja kujenga demokrasia aswa katika taifa ambalo lilikuwa linapona kutoka kwa maovu ama makovu ya mapigano ya kisiasa. Si mnakumbuka yale mapigano ya kisiasa ya mwaka 2007, mwaka 2008. So katiba hii ikaweza kuletwa ili kusukuma taifa letu la Kenya tusije tukarudi pale. But ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kushangaza katika ripoti ambayo imeweza kutolewa, United Nations inaonya kwamba taifa hili letu la Kenya badala ya kuweza kuangalia kile ambacho kiliweza kuandikwa kwenye katiba ya mwaka 2010, tunafanya kinyume na yale ambayo yako kwenye katiba. Na cha kushangaza ni kwamba serikali ndiyo inachochea kuenda kinyume na katiba ya mwaka 2010. Katika ripoti hii ya United Nations Human Rights Council Universal Periodically Review paints a grim picture of a country sliding into impunity. Kenya, where critics disappear into the night, protesters are gunned down in daylight, and the constitutional safeguards are casually discarded by a regime increasingly intolerant of dissent. Nasikia jinsi ambavyo United Nations imeweza kusema. Inasema kwamba cha kushangaza ni kwamba taifa letu linaelekea katika machafuko, mahala ambapo ukizungumza vibaya kuhusiana na serikali ambayo iko mamlakani, unakamatwa, unapotea kusikojulikana, unapigwa risasi, jinsi ambavyo Gen Z walikuwa wanapigwa risasi. Mnakumbuka akina Rex Masai, jinsi ambavyo waliweza kupigwa risasi mchana peupe. Mnakumbuka jinsi ambavyo Gen Z waliweza kuuawa nje ya parliament mchana peupe. Ripoti ikaweza kutolewa na BBC, hakuna hatua zozote ambazo zimeweza kuchukuliwa angalau familia kuweza kupata Kitu ambacho kinaitwa familia ambazo ziliweza kuathirika kuweza kupata haki. Na cha kushangaza, serikali hii haitaki kusikiliza yale malalamiko ambayo wananchi wanayasema. Kipindi ambapo unaona mtu analalamika kukuhusu, lazima kuna jambo. So Rais Ruto angekuwa ni mtu ambaye anajali wananchi, angeketi chini aweza kusikiliza sauti ya Wakenya, aulize mbona wananchi wanapiga kamsa kuhusu serikali yake, ajaribu kuyapea mwangaza yale ambayo Gen Z wanasema. Katika ripoti ambayo iliweza kuwasilishwa kwenye meza ya kikao cha 49 upande wa Geneva kuanzia tarehe 28 Aprili mpaka tarehe 9 Mei mwaka 2025, iliweza kuonyesha ongezeko la utekaji nyara, mateso pamoja na mauaji ya wanaharakati, watetezi pamoja na madaktari, mawakili na hata watangazaji kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z mwaka 2024. Kwa sababu unajua hii ripoti naigeuza moja kwa moja kutoka kwa kimombo, inasema kwamba the report tabled at the council's 49th session in Geneva, April 28 to May 29th of 2025, details a dramatic surge in abductions, torture, and killings of activists, medical professions, lawyers, and journalists, especially during the Gen Z's led protest against the Finance Bill 2024-2025 last year. It outlines a staggering rise in state-sponsored violence, especially during the 2024 anti-tax protest that accuses President Ruto's administration and accuses President William Ruto's administration of blocking UN human rights officials from carrying out investigations into alleged killings, abductions and torture. So jinsi ambavyo unasikia hii ripoti ya BBC, yani ya ripoti ya UN Human Rights Council inasema kwamba waliweza kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kuhusiana na ongezeko la utekaji nyara, mauaji pamoja na mateso katika taifa letu la Kenya. Wakajaribu kutuma watu wao kuja kufanya uchunguzi katika taifa letu la Kenya, ila serikali ya Mheshimiwa Ruto ikawazuia. Kipindi ambapo serikali inazuia kikosi kutoka United Nations kuja kufanya uchunguzi kuhusiana na malalamiko ambayo wananchi walikuwa wanalalamikia, kumaanisha kwamba hayo mambo yalikuwa ya ukweli. Kwa sababu mimi niko hapa na niliweza kuwapasha kwamba wananchi wengi wameweza kutuma barua kuelekea United Nations wakiwaomba waanzishe uchunguzi katika taifa letu la Kenya ili waweze kuona mbona wananchi wanauawa kama wanyama kwa kuweza kulalamikia uongozi mbaya. United Nations peke yake imeweza kuachilia ripoti kwamba utawala wa Mheshimiwa Ruto uliweza kuwazuia. Is this a government now? Sikiliza jinsi ambavyo wanasema tukimalizia. Under President Ruto, critics say the gloves have come off. Protesters vanish, critics are tortured, and the bodies are recovered from rivers, dams, and quarries. Court orders are defied, UN investigators blocked, and due process mocked. Nasikia mpenzi mtazamaji, where Kibaki hesitated and Kenyatta Cancelled, Ruto appears to have embraced repression, turning fear into state policy. What worries UN officials and the civil society most, the report says, is not just the scale of abuse, but the sense that is now institutionalized. Yaani mpaka serikali imeweza kuamua kusponsor maafisa wa polisi, kusponsor kikosi ili kuwakamata wananchi, kuwaua wananchi, kuwatesa wananchi ambao wanalalamikia uongozi mbaya ambao uko mamlakani. Hey. Sio Ezra ndiye ameanza kuandika hii ripoti. I'm just reading what has come out from UN. Tukiendelea, the UN report details a sharp rise in state-sponsored violence, especially during the 2024 anti-tax protests that swept Kenya's cities and towns. Over 60 people were killed, dozens disappeared, and scores were abducted in what right groups described as coordinated crackdowns by security forces. How I wish that hii ripoti ambayo imeweza kutolewa na United Nations itaweza kutiliwa maanani na ICC, International Criminal Courts, ili wale ambao waliweza kuteswa, ili wale ambao waliweza kukamatwa, ili wale ambao waliweza kuuawa na ili wale ambao waliweza kuumizwa, familia zao ziweze kupata fidia. Gen Zs hawakukuwa na silaha kipindi cha maandamano kupigania taifa lao. Tupunguze ushuru, tuache matumizi mabaya ya hela, tuache corruption, tuache kitu ambacho kinaitwa ukabila. Gen Z silaha ambayo walikuwa nayo ni bendera, maji na kelele na simu. There is no single day I saw Gen Zs with a gun. Unasikia United Nations peke yake inasema kwamba government sponsored a group to abduct, to kill, to torture those who were against the government. William Ruto yuko hivi kuelekea ICC kwa sababu kama United Nations Human Rights Council Commission ambayo iliweza kuzuiwa wasifanye uchunguzi, wameweza kuachilia ripoti kuhusiana na yale ambayo wameweza kuyafanya. What makes you think that ICC haitaweza kufungua mashtaka hata kama itachukua 10 years from now? Trust me, Wakenya watapata haki. I'm trusting that. Na wale wote ambao waliweza kuhusika, tukianzia from the head of the state, tukienda waziri wa usalama wa ndani kipindi hicho Kithure Kindiki, Adamson Bungei, Japhet Koome, waweze kuchukua msalaba wao. Haiwezi ikawa kipindi ambapo wananchi wanalalamika kwamba uongozi ni mbaya, mnawashambulia na kuweza kuwaua kama wanyama. Back to ICC, hata kama itachukua 20 years from now. See you in the next video. Sijui mnaweza mkasema nini kuhusiana na hii ripoti ambayo imeweza kuachiliwa na kituo cha ama na shirika la United Nations Human Rights Commission. Sio ripoti ya Ezra, sio ripoti ya Kenyan Media, ni ripoti ya United Nations. Polisi waliweza kutumia mamlaka yao vibaya, serikali iliweza kusponsor, iliweza kudhamini mauaji, mateso pamoja na mambo mengine. Cha kushangaza, President Ruto ameweza kukausha jicho na mdomo akisema kwamba number one, Hakuna mwananchi ambaye aliweza kutekwa nyara. Namba 2, hakuna mwananchi ambaye aliweza kuuawa. Lakini jana cha kushangaza, kipindi ambapo aliweza kupatana na rais wa Finland, unajua alisema aje? Wale wote ambao waliweza kutekwa nyara wamerejeshwa kwa familia zao. Ni nani huyu ambaye aliweza kuwateka nyara? Na hapo nyuma Rais Ruto aliweza kukana kwamba serikali yake haikuwa inawateka nyara wananchi. Kumaanisha anajua wale ambao walikuwa wanawateka nyara wananchi, kwa sababu aliweza kusema kwamba tayari wamekwisha rejeshwa kwa familia zao. Silaha muhimu kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 ni kuchukua ID. Weza kujisajili kama mpiga kura. Msije mkatishiwa eti kwamba sijui kura zitaibwa. Kura zinapigwa na kuhesabiwa kwenye kituo cha kupiga kura. See you in the next video. Uweze kufanya uamuzi mzuri 2027.